Asifiwe. Tusimame tuombe. Baba yetu, wewe ni mwaminifu, asante kwa kutupatia nafasi hii ya kusikia tena ujumbe wa leo. Karibia mahali hapa, Roho wako Mtakatifu atufundishe kwa jina la Yesu, amina. Leo tuna somo zuri sana. Tunaangalia mahitaji manne ya mwanaume kwa haraka na mahitaji pia ya mwanamke. Lakini somo la leo ni mwendelezo wa mwanaume kama kichwa. Mwanaume ana mahitaji makubwa manne, anayo mengi, lakini haya hata wao watakiri kwamba ni mahitaji yao. Heshima. Mwanaume anahitaji respect, yani heshima, atambulike na mkewe, atambulike na watoto. Mwanaume hata anapokuwa nyumbani anasikia raha akiona inajulikana kwamba yeye yupo. Yaani hata vile mama unavyoongea, unaongea kana kwamba mfalme yuko nyumbani. Lakini jambo la pili ambalo ni mahitaji makubwa ya mwanaume, mwanaume anahitaji sana tendo la ndoa kuliko ugali. Pia mwanaume anahitaji urafiki, fun, na anahitaji kuaminiwa. Wanaume wengi wako vile walivyo kwa sababu wake zao hawawaamini. Amini mumeo, muamini kwamba anaweza. Anapoaminiwa anajisikia vizuri. Lakini mwanamke yeye, jambo la kwanza analohitaji ni ulinzi. Si kwamba mtu akae nje amlinde usiku, yani ule usalama wake kwamba yeye yuko peke yake, lakini akiumwa ana mtu, akisononeka ana mtu. Sisi tunahitaji ulinzi, na huo ulinzi ni kutoka kwa mume. Pia wanawake wanahitaji vitendo vile vya kimahaba mahaba vile wanavihitaji, yani unidokoe dokoe hivi, unidokoe dokoe, nasikia raha. Mama hapa pana nini? Yani hivyo nasikia raha. Alafu mawasiliano ya wazi, mwanamke anahitaji mawasiliano ya wazi na pia uhuru wa kueleza mahitaji yake, mawazo yake, vile anavyojisikia. Na hitaji la mwanamke pia ni kuongozwa na mwanaume. Yaani wanawake wanahitaji mwanaume nyumbani. Tunahitaji kichwa nyumbani. Sio yeye ndiye anaenda kuuliza mkewe, sasa hapa tunafanyaje mama? Mwanaume ni kiongozi wa familia. Mungu ameweka utawala ndani yao. Unaweza ukajiuliza, hivi kweli hata huyu wa kwangu naye ni mtawala? Ndiyo, ni mtawala, ni dhambi tu inammaliza. Tunasoma Mwanzo 3:16. Baada ya dhambi, Mungu anatuambia sisi wanawake kwamba tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Kichwa, mwanaume ni kichwa. Wakorinto wa kwanza 11:3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Aha. Wakorinto hiyo hiyo wa kwanza 11:7, kwa maana haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa. Okay. Nataka fungu hili, nataka hii sehemu inayosema kwamba mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mimi ni utukufu wa mume wangu. Kwa hiyo mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Hivyo mwanaume sio mtu mdogo wa kujidharau. Mume ni kichwa. Tunasoma Waefeso 5:23 utaeleza. Sasa hebu tuone sifa za kichwa. Sifa za kichwa. Mwanaume, fungua masikio usikie. Kwani kichwani kuna nini? Kichwani kuna nini? Kichwa kina ubongo. Ubongo ni nini? Akili. Kichwa ndio injini ya maamuzi, fikra, tafakuri ya mwanadamu. Kazi ya ubongo ni kuchakata mambo kabla ya maamuzi, kuzalisha hekima. Unahitaji kutumia akili katika kila jambo, mwanaume, kwa ajili ya familia yako na ustawi wake. Utasoma fungu ambalo tumeshalisoma, Petro wa kwanza 3:7. Macho. Kichwa kina macho, ni kiungo muhimu sana kwenye kichwa. Ili kichwa kifanye maamuzi sahihi, kinahitaji kuona. Mwanaume, uwe na macho ya rohoni kwa ajili ya mkeo na watoto wako, ili kujenga familia imara na bora. Macho yako ya kiroho yakiwa mabovu, ndoa yako itayumba. Mwanaume, Utasoma Mathayo 6:22-23 ya kwamba taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Masikio, kichwa kina masikio. Kazi ya masikio ni kusikia na kusikiliza. Uwe na uwezo wa kutambua sauti ya mkeo na watoto, kujua kuwa sauti hiyo ina maana gani, ili ufanye maamuzi sahihi kwa ustawi wa ndoa yako na familia yako. Mwanaume ni lazima awe na masikio ya kusikia na kusikiliza. Pua. Pua ni kiungo muhimu ambacho kiko kwenye kichwa. Nusa mambo yote yenye harufu mbaya inayotishia ustawi wa familia yako. Nusa mambo mazuri toka kwa mkeo ili umtie moyo ayaendeleze. Kuna wanaume yani yeye yupo tu, hasemi asante kokote. Mama watu anapika chakula kizuri, baba hata kusema asante husemi. Anakupa maji vizuri sana, kiu unakata kabisa na mama anaona kiu imeisha, usemi asante. Baba sema asante. Kuna kiungo kingine kwenye kichwa, meno. Meno ni kiungo muhimu sana kwa kichwa. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuvunja vunja vitu vigumu kabla havijaingia tumboni. Shughulika na mambo magumu ya hatari, usimpasie mkeo. Yaani kuna wanaume wamegeuza wake zao ndio vichwa. Ile migumu migumu anapeleka kwa mke. Jamani, mke ni kiumbe fulani hivi, fragile. Usipeleke mambo yako ya ajabu ajabu. Chakata kama mwanaume, ndio maana wewe ni mwanaume. Hakikisha kila kinachoenda kwa mkeo umesha kilainisha. Usipeleke jambo hivyo hivyo. Nimefukuzwa kazi. Unajua leo baba yako amefariki. Mwanaume gani wewe sasa? Vunja vunja, tafuna tafuna vizuri. Ukipeleka kwa mkeo limelainika. Ulimi je, ni kiungo kikali sana. Kinafanya kazi pamoja na akili, masikio na macho ili kuhakikisha kuwa maelezo yanayotolewa yako kamili na sahihi. Ulimi wako baba, mume, unatakiwa uonye, ukalipie, ukemee mambo yote unayoona hayana faida ndani ya familia yako. Baba, ulimi huo onya. Kuna wababa anaongozana na mke wake wa halali, lakini mke yuko uchi. Huwa nawaza vibaya, Mungu anisamee, kwamba huyu baba atakuwa na kasoro kwenye ubongo. Yaani mapaja ya kuyaona wewe kule ndani yaliyonona yanatembezwa waziwazi kwa watu, na baba upo tu. Baba, ulimi wako kemea, onya. Na wale wa baba watu wazima, wale watu wazima ambao wanaitwa babu na bibi, kuna mambo unaona kabisa kwamba haya mke wangu anayofanya yanavunja ndoa za watoto. Hivi wewe baba, mke wako kila siku yuko kwa watoto, anaenda kutafuta nini? Anakuacha wewe. Naenda kuwasalimia hapo. Anaenda kuwasalimia hapo nini? Tulia na mumeo mama, acha watoto wafurahie ndoa zao. Wamama wengi leo tunavunja ndoa za watoto wetu, wamama wa kike na wale wa upande wa mume. Hali si shwari, hatuendi kuwasalimia watoto bila sababu. Sasa hivi kuna simu, tumia simu kuwasalimia watoto na wajukuu. Mwanao ana chumba kimoja na unaenda kwa furaha. He mama, sasa kama unavyoona sasa wanakujaribu waone zimo kichwani. Sasa utalala hapa kitandani, sisi tutalala tu hapa chini kwenye mkeka. Haya wanangu, mbarikiwe. Jinga kabisa. Kitanda cha mkweo unalalaje mama? Matusi hayo. Kitanda cha watu, kitanda chao cha ndoa hakipaswi kulala mtu mwingine, mwiko, matusi. Baba, angalia mkeo anavyozurura zurura kwa watoto, anaharibu ndoa za watoto. Tumia ulimi wako kufariji na kutia moyo yale yaliyo mazuri toka kwa mkeo na watoto ili waendeleze. Baba, ulimi wako ponya, ganga majeruhi ya mkeo. Tumia ulimi wako kumfanya mkeo awe mwenye furaha daima. Akina baba, tumieni huo ulimi Mungu amewapa. Mke wangu, Hivi unajua wewe pamoja na kuwa miaka imeenda, lakini bado umrembo mke wangu. Tunataka hayo maneno wa mama. Mama hata akivaaje, baba unagugumia tu. Alafu yule yule mama anaambiwa na watu wengine, mama fulani umependeza. Na limme liko nyumbani halisemi. Na ndio maana wamama wengine anaonekana kama vile anachekesha, kwa sababu kila anachofanya kuvuta attention ya mumewe. Mume yuko kimya. Akivaa nguo fupi baba asemi, akivaa ndefu baba asemi. Sasa baba, mama huyu afanye nini? Baba, twende jambo la saba, kiungo cha saba, nywele. Nywele ni nzuri sana, ni ulinzi ili kichwa kisiungue. Utaniambia wenye vipara, Mungu hakuumba watu wenye vipara, vimetokea tu, lakini wote walikuwa na nywele. Linda familia yako, wape mahitaji muhimu: malazi, mavazi, chakula, elimu ya kimbingu na elimu ya dunia. Nywele ni ulinzi, ili jua lisichome. Baba, neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Joshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Baba na mume, kwa nini kisiondoke? Ili ufanikiwe na ustawi. Unahitaji sana, unamhitaji Mungu. Jifunze kwa Bwana Yesu jinsi anavyoishi na mkewe kanisa. Fanya kama Ayubu baba, ipeleke familia yako kwa Mungu kila alfajiri. Baba, wewe ni ulinzi, wewe ni mfalme. Sikieni watu wa Mungu. Tunafahamu habari ya wafalme wa Biblia. Kila mfalme mzuri alipokuja kutawala, ile nchi ilistawi, Israeli walistawi. Baba mwema anayemcha Mungu, familia yake inastawi. Tunasoma Ayubu 1 na fungu la 5. Mwanaume, wewe tunakutarajia ulete mambo mazuri pale nyumbani, utengeneze taratibu ambazo zitafanya familia iwe nzuri. Mfanye huyu mama afurahi. Kama mama kakifurahi, baba atafurahi zaidi na maisha yatakuwa mazuri. Unajua wanaume leo nawaibia siri. Wanawake zibeni masikio. Wanawake sisi tulivyo, unachukua kama unatingisha kama kiberiti hivi. Ukisikia kiberiti kinalia njiti moja chwaka chwaka chwaka, utakoma. Mama anatakiwa akitingisha kiberiti akute kimejaa. Wanawake wanahitaji viberiti vilivyojaa. Mtu asiwadanganye kwamba mfumo dume washindwe. Mfumo dume, mbona wazazi wetu waliishi furaha, tukazaliwa vizuri. Haya mambo tunayoleta ambayo si asili yetu, haya yanatumaliza. Na nafikiri kabla sijaondoka kwenye hii mikutano, tutajifunza kwa undani hilo jambo. Nimeona ni muhimu sana. Familia ili istawi inamhitaji Mungu. Sasa mmeanza maisha ya ndoa, miaka imeenda. Wale ambao wana ndoa changa, miaka 5 hapa mwanzo, miaka 5 sio rahisi. Kuna misukosuko, ivumilieni wanandoa, mtapita. Miaka 5 ya mwanzo sio rahisi. Na unajua kwa nini? Kila mtu anamshangaa mwenzake. Wanaooana huwa hawajuani vizuri tabia. Unachojua ni kitu kidogo. Sasa mkiingia ndani ya nyumba, mama kamke kale sasa ndio anaona, anasema, kumbe mume wangu ndivyo alivyo, anakoroma kama trekta bovu, mi hadi siwezi kulala. Ha! Mwanaume naye anasema, ha, kumbe hata kupika kwenyewe akajui, hakapiki kama mama yangu. Mnavyoshangaana ndio zile quarrels. Watu wa Mungu, niwape siri nzuri sana. Ikiwa chombo chenu kina Yesu, dhoruba inapokuja, Yesu yuko ndani ya chombo, Yesu atatuliza bahari. Na ndio maana nilipoanza mikutano hii, nilipofundisha uchumba, niliwaambia usipose bila Yesu. Ukiposa bila Yesu, mbele ya safari kuna dhoruba, kuna papa na nyangumi wakubwa baharini, utashindwa. Yesu akiwa ndani ya chombo, chombo cha ndoa yako ni salama. Dhoruba itatikisa, lakini Bwana atakuja aseme tulia, na chombo chenu cha ndoa kitatulia. Unapitia wakati gani? Vumilia, vumilia.
Hiyo hali sio ya kudumu. Mkija kufika huku kwetu utapita vizuri. Unajua barabara ya ndoa haikunyooka. Barabara ya ndoa ina milima na mabonde. Kuna milima mikali, miteremko mikali, inabidi ushike vidole utaanguka. Alafu kuna mahali unapanda pumzi zinaisha, lakini ukiangalia kule juu unaona watu ambao wako kule juu wamefikaje, wana ndoa za miaka 50, miaka 40, na wewe kwako miaka 5. Unasema kama wale wamefika nitafika. Alafu kuna mahali kwenye ndoa, wow, unaweza ukafumba macho ukatembea. Huku tuliko unaweza ukafumba macho ukatembea ramstarehe. Yale yanayokusumbua sasa hivi itafika mahali hayatakusumbua. Vumilia, utapita. Pamoja na dhambi kuingia, mambo mawili yamebaki kuwa matakatifu na yalikuwepo kabla ya dhambi. Ndoa na Sabato vimebaki na utakatifu wake. Dunia ni chungu, lakini faraja ya mwanadamu ndoa kwa kweli. Nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni paa apendaye na ayala apendezaye. Biblia inatuambia tufurahiane nyumbani. Hebu angalia mtazamo unaotazama, yule yule aliyekuwa anakufanya hulali kumwaza ndiye huyo huyo. Baba, usiache kupenda. Wamama wanataka kupendwa. Yaani shida ya mama ni kupendwa. Atakapoona ana mashaka na upendo wako, shida itaingia. Biblia inasema fungu hili, heri lawama wazi kuliko upendo uliositirika. Wanaume wengi wanasitiri upendo. Yaani kumwambia mke wake, alo, nakupenda mke wangu. Ukimwambia hilo neno, kama mama moyo unasuhuzika na kanapita kanaimba kanapika kanaimba, yaani neno hilo moja tu. Wewe kama utani, rudi nyumbani umwambie. Hebu mshike hapa kidevuni, muinue, muangalie kwenye macho, mwambie nakupenda mke wangu. Wamama wanajisikia vizuri. Yale mambo yote wamama wanayofanya ni kwa sababu ya mashaka ya upendo wa mumewe. Hakuna kitu mwanamke anahitaji kama kupendwa. Mungu atubariki. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mkuu, asante kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru kwa kutupatia familia. Tunakushukuru kwa ajili ya waume zetu. Lete amani nyumbani na furaha nyumbani. Tufiche mbawani mwako. Kuta zilizo imara za upendo zikazingire nyumba zetu. Kwa jina la Yesu, amina.